Msichana ana text mzee wako, anamwambia nini? "Congratulations love, it's a baby girl, nimetoka hosi nikaambiwa."
Woi! Hehe! Nilisema sio wangu tu, umejaza watoto kijiji. Nilisema, I said it. Wonders will never end.
Baba Sami, Baba Sami, hebu niambie ukweli.
Wonders will never end.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. Na pia, of course, tuko on a challenge right now. Let's give this video a thumbs up. Nataka 2000, 2000, that is the challenge. If we get there, then tunajua tuko on the right track. And of course, I'm still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Chege na mke wake Jen, and we have talked a lot. Na pia Wambui ako hapa, na Wambui, we have gone through your phone. Kwa sababu Mr. Chege anasema the reason why for the last few months he has not been talking to you, he has not been providing for you or your child, is because wewe uko na watu wengine. Na ukasema all those people wenye alitaja ni cousins wako, na tukakubali ni cousins wako, tukapitia simu yako, tumepata yes, one of them is your cousin but the other one is not your cousin. Na mambo ambayo mnaongea hapo, hata mam anashangaa, hiyo ni ushetani gani inaendelea and what is that you're talking about? Unaweza uka explain waambie ni nini hiyo mnaongea na huyo Simon?
Mi sioni haja ya kuexplain. Nataka tu ikae hivyo. Na huyo Simon ni wangu, nimeadmit ni wangu na nataka kumove on na yeye. Na mimi relationship ya mzae siitaki.
So huyo Simon alikuwa anajua wewe uko na mzae according to your messages.
Huyo Simon venye nimeona hizo message, Simon anajua huyu ako na mzae. Si anamwambia uende ulale na huyo mzae alafu ukuje kwangu. Sasa unashindwa. Sasa wana enjoy nini? We kwanza enda ulale na huyo mzae alafu ukuje tulale na wewe. Hiyo ni ushetani. Lazima ikuwe kuna kitu inafanyika hapo kwa hii dunia. Si hiyo si kawaida. Hapana, na naona hata huyu msichana ameingiza mzee wangu kwa shetani. Amemuingiza sababu hiyo sasa hiyo ni mix up.
Mimi bado nilitoroka,
Anaenda huku, anaenda huku,
Nimemuingiza kwa shetani gani?
nilitoroka mimi nilitoroka,
Nimemuingiza kwa shetani gani?
anaenda kwa shetani, anaenda kwa
Ni shetani gani tumemuingiza kwake?
nilitoroka.
shetani.
Mimi kuna shetani nimeingiza mtu kwake.
Ulitoroka aje?
Niliona hiyo kitu kama ni kuna mashetani hapo.
Wacha Baba Sami, wacha kwanza kusema ati umetoka kwa 6 months.
Kuna shetani iko hapo.
Hiyo ndio huyo msichana amesema. Hata kama umetoka, na mimi Mungu ni mzuri, sijalala na wewe. Mungu ananipenda na hiyo maombi naipenda kabisa. Lakini kwa saa hii
You have not been intimate with him for that long?
no, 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 no.
Si nilikuwa nawaambia
Na sasa nasema hata ni Mungu alikuwa ananiongelesha, ananiambia
anakuwaga hivi,
Yeah.
huyu mzae anapelekwa kwa shetani.
Yeah.
Na ni ukweli anapelekwa, ashapelekwa. Sasa sijui tutafanya nini. Hata hivyo anasema atarudi kwangu, turudiane kama bibi na bwana, tulalange na yeye kwa bedroom moja. Hiyo mimi sioni kama itawezekana. Hii haitawezekana kabisa. Lakini kama ataitikia tuende kwa daktari, aende apimwe, aonekane kama yeye si mgonjwa. Juu hata huyu msichana ni kama ni mgonjwa, naonekana ni mgonjwa na ameenda kwa shetani.
Niko mgonjwa, kuna ugonjwa umenipatia. Hata wewe tutajuaje kama uko mgonjwa pia?
Ameenda kwa shetani na ni mgonjwa. Sasa huyu mzee aende apimwe, aonekane ni mzuri na aonekane akili zake ni timamu.
Kwani nilipata mtoi nikiwa mgonjwa? Na nilimnyonyesha nikiwa mgonjwa?
Wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa.
Umenipima ukaona niko mgonjwa?
Wewe ni mgonjwa, wewe Wambui, wewe ni mgonjwa. Unaonekana tu.
So wewe Wambui, you are saying this person mnapendana?
Tunapendana.
Na alikuwa anajua uko na mtu mwingine.
Alikuwa anajua.
Na anakuforce, anakuambia, anakuencourage uende mlale huko ndo ukuje mlale.
Hizo ni mambo zangu.
Okay.
Sipendi kushinda nikiongea.
ni shetani hapo hapo.
Kuna shetani iko hapo.
Hiyo ni maneno ambayo hujui.
Wewe huku unajua hiyo mambo inaendelea kwake?
Sikujua ati ni lazima kwanza alale na mimi ndio aende na kwa Saimo huyo.
Kila mtu na mambo zake. Kila mtu na mambo zake.
Sikuwa najua, nilikuja kujulia hapo mwisho mwisho.
Sasa umejua. Fanya aje, take over mtoto. Chukua mtoto ule.
Hakuna mimi hiyo mtoto yenu na nyinyi endeni, mimi sitaki hiyo mashetani.
Hivyo tu. Na sasa na wewe utajua kuna sheria.
Mimi nitarudi, nimerudi kwangu, hata kama Enda kule utaenda, niko
Huyo mtoto sio wa Simon.
Sasa
tayari. Mimi nitarudi kwangu na nimerudi kwangu tayari.
Okay.
Hao na mashetani na watoto waende.
Wewe urudi kwako, wewe urudi kwako na sitaki kujua. Wewe urudi kwako juu hata siwezi kutaka, juu hata sioni mahali tunaweza pelekana na wewe.
Sawa sawa.
But kenye mimi nataka kwangu ni haki ya mtoto wangu.
Hakuna, enda basi.
Na ni lazima mpatie.
Siwe basi.
Makosa yangu si ya mtoto wako.
Enda mahali utaenda.
Makosa yangu si ya mtoto wako.
Enda upeleke, siwezi.
Mimi nataka uchukue mtoto. Na kama hauwezi, nitamuleta kwenyu.
Siwezi.
wapi?
Basi, basi.
Nitamuleta kwenyu.
Umlete wapi?
Tutaona ni wapi utamleta.
Ni kwako. Nitamleta kwako.
Sasa mzee unataka kukataa kutake responsibility of your child kwa sababu huyo ako na mtu mwingine?
Si ndio? Na hawa sasa niking'ang'ana na hawa, sijui mashetani gani wataniingiza.
Okay.
Utatuletea hata mashetani.
Unajua sina shida na mtoto, lakini hiyo mambo ya ushetani huyo.
Achana na yeye.
Lakini hata mtoto hata sijui kama ni wangu kwanza.
Na wewe mzee, na wewe unapelekwa kwa shetani. Hata naona ushapelekwa wewe juu sasa. Unaangalia hata wewe unaangalianga simu za huyu, sijui unamuita nani, unaona Saimo anapigiwa, unaona Saimo anaandika message, kesho yake unarudi huko, unakaa huko.
Ni mara kadhaa amepiga hapo.
Kwa hivyo hii shetani uliwekewa kitambo sana, kitambo sana.
Ndio sababu nilitoroka. Kwa sababu alipigiwa nikiwa hapo. Na nikasikia ile lugha inaongewa hapo.
Ai.
Wewe mama kwanza unaongea unasema mambo ya ushetani.
Sio lugha ya cousin. Sio cousin.
Kwani hauna watoto? Kwani hauna watoto?
Niko na watoto, niko na watoto, lakini uko nayo na iko hapo.
Unasema niko na ushetani, ushetani gani niko nayo? Hiyo ni ujenzi. Sisi ni wajenzi wenye tuko saa hii na sisi ndio tunasema.
Ai. Munalala majenzi, munalala na wazee alafu mnaenda kulala na
Okay.
Na kwani si ndio?
vijana.
Na si ndio? Na si ndio?
Ah, hiyo ni ushetani.
Kwani kulala na mzee ni dhambi?
Hiyo ni ushetani.
Kwani kulala na mzee ni dhambi?
Lala na mzee wako, si wa wenyewe. Ai, wacha kuchukua mzee wa wenyewe unaenda kulala.
Na kama mzee wako ndio amejileta kwangu, nitafanya nini?
Hajajileta, hiyo ni ushetani tu, umekuja ukamchukua. Ah,
Nilikuja nikamtoa kwako kwa nyumba.
ulimtoa, si shetani, si uko evidence hii ya kuchanganya kuchanganya. Hata pengine ulikuwa umelala na mzee mwingine kuliko huyu, alafu unakuja kwa huyu sasa. Wewe msichana.
Na hao vijana vijana.
Ai. Hiyo ni vibaya sana. Hiyo ni vibaya sana.
Hata hii sijasikia hii hawa sijui namna gani, hiyo tabia gani? Kwanza mimi alafu ndio aende kwa hiyo Saimo.
Wewe tabia zangu na mambo zangu wachana nazo. Chukua mtoto ule mzae, chukua responsible zako.
Hakuna, hakuna, nataka wewe peleka mtoto mahali utapeleka.
Wewe ndio ulifurahia, ulisema unataka happiness, nikakupatia happiness. Nilikupatia happiness yenye uliniambia unataka, nikakupatia mtoi venye ulikuwa unataka.
Enda gani?
So chukua responsible zako, ufanye venye unataka kufanya.
Sikutaka mimi, ulinijichenga wewe. Wewe, sitaki hiyo mambo ya kishetani mimi.
Sitaki mimi na mimi hakuna mtu anataka mimi relationship yako nimemaliza pia. Na sitaki na sikutaki.
Mimi siwataki hata mtoto, sitaki hata mtoto.
But uchukue mtoto. Sasa tutajua basi nani atasema.
Enda mahali utaenda.
Tutajua ni nani atasema.
Haya, tuone, tuone.
So huyu mtu
Wacha tuone.
Tuone.
ambaye umekuwa na yeye, mlikuwa na yeye the much time umekuwa na Mr. Chege ama amekuja juzi juzi?
Tulikuwa na yeye wakati tulianza kuvurugana na yeye.
Wakati mlianza kuvurugana na mzee?
Kidogo kidogo.
Hapana, ilikuwa ni kitambo.
Okay. Okay.
Wakati huyo alikuwa anapiga simu, tulikuwa tu hapo, isipokuwa tu simu ilipigwa tu mara moja, nikajua hai hapa najichenga hapa,
Mimi nauliza issue ni gani? Issue ni gani? Issue ni gani? Na si hata ulirudi kwa bibi yako?
Okay.
nikasikia vibaya sana. Sasa wakapigiana repeatedly, hai, nikajua hai hai hai, sasa nikatoroka.
Mimi najiuliza kwa nini huyu mzee anakasirika na ako na bibi? Kwani unafikiria mimi sio mtu pia? Si wewe uko na bibi?
Lakini si alikuwa akuoe officially ama?
Si wewe ulikuwa bibi yangu wa pili,
Mambo hubadilika.
So wewe you've never loved him?
Nilikuwa nampenda kitambo.
Alafu nini ili happen ukaacha kumpenda?
ukatumia pesa zangu na zote.
Si pesa ziliisha sasa.
Sasa nikiwa sina pesa
Na akatoroka akaniachia mtoi. Sasa ningefanya nini?
So pesa zilisha ukaamua umpendi anymore?
Si ati si upendi anymore. Ni venye alienda akaniacha na madharau na hakuniambia shida yangu nilikuwa gani.
Okay.
Hata mimi nikakasirika.
So kama bado angekuwa around bado ungekuwa na yeye?
Ningekuwa tu na yeye.
Lakini bado ungekuwa unamcheza na huyu Saimo.
na huyo Simon,
Na si hata yeye alikuwa na bibi pia.
na si wewe ulijua huyo ni bibi yangu, mimi niko na bibi. Huyu Chege wewe, huyo Saimo hukuwa unaniambia.
Hata Simon ni mtu pia.
Nilikuwa nilitegea tu nikasikia simu ukiwa kwa bedroom na
Hadi Simon ni mtu pia. We mzae nyamaza. Nimesema nimekwambia uache kusema mambo mingi.
ninyamaze aje? Na mimi nimesema nitanyamaza, nitanyamaza, lakini Devi utaenda ujue mahali utampeleka.
Nimekwambia na mimi nimesema tutaona. Na mimi ndio nimesema, kati yako na mimi nani ako mwerevu, tutajua.
Mimi sitachunga mtoto, sichungi hawa huyu na mtoto sitaki.
Aya, na mimi hebu na mimi nikwambie Wambui, usiambie mzee wangu tena anyamaze. Ujue huyu ni mzee wangu, tumeoana na yeye.
Hata mimi alikuwa wangu.
Kwa hivyo hata sitaki kujua alikuwa wako ama alikuwa wa nani.
Lakini wewe sasa uko na Saimo, uko na wengine hapo sijui wanaitwa nani. Lakini huyu mzee ujue ni mzee wangu, na huyo tuko na watoto wetu. Huyo mwingine sijui ni wa wapi, huyo asikuje hapo kwa hiyo gate, simtaki tena. Lakini ujue hata kama mmeachana na huyu mzee, kitu yenye ulivunja hiyo lazima ulipe. Kitu yenye ulivunja hiyo lazima ulipe, na uende na mtoto wako juu ni wewe.
Hakuna kitu ninalipa. Hakuna kitu ninalipa. Okay, kama mnataka tufikishane hapo itafika. Mkitaka tufikishane hapo itafika. Na mimi mambo ya kusema ati nitalipa kitu silipi. Juu hata nyinyi hamwezi nilipa siku
Utalipa
Utalipa na alafu usilete mtoto kwangu.
zenye na mimi hata mimi basi munilipa siku zenye nimesumbuka na huyo mtoto wenyu pia.
wanani?
Usilete.
Wenu wanani?
Si ni wa bwana yako? Kwani ni wa nani? Si ni wa bwana yako?
Utalipa vitu na mtoto utachunga.
Si ulikuwa hata we uolewe, si hata we ni bwana yako, ulikuwa uolewe na yeye.
Hata tunaweza juaje kama ni mimi tu, hata maybe amejaza watoto kwa kijiji.
Nani?
Mimi hata sitaki kujua.
Nani?
Mimi hata sitaki kujua mimi.
Mimi nimerudi sasa.
Sitaki kujua.
Umerudi, tunaweza juaje? Labda hata ulienda ukaenda kwa mwingine venye ulinitafuta.
Sitaki kujua, lakini mimi watoto kwangu, mimi sitaki watoto wengine.
Wewe kwa heri ya kuonana. Mimi
Niko na watoto watatu na wote wanaitwa Wachege, au
Nitakuja nimtupe hapo kwa mlango.
enda utupe kama wewe sio mtoto yako.
wengine siwajui. Au wengine siwajui.
Utupe yeye uone vile nitaenda kwa polisi.
Na huyu ni bwana yangu na sitoki kwake.
For you at this point hautaki anything to do with this lady na mtoto wake na maisha yake.
Yeah. Sitaki hata kidogo.
Na asirudi kwako.
Asirudi kwangu tena. Asirudi, aende sasa. Sitaki hiyo ukweli yote nimejua, na nimejua mzee wangu alikuwa amezaa.
Yeah.
Hiyo hata sitaki kujua kama ni wake mtoto ama si wake, lakini sitaki kitu kuhusiana na huyu msichana.
Yeah.
Hapana.
Na
Mimi sasa nitembeze familia yangu na mzee wangu juu amesema ukweli na amesema alikuwa amezaa na amesema alikuwa ameenda ni kwa nini. I'm very sorry Mr. Chege.
Yes.
Kwa hivyo umesema mimi nimekukosea, lakini sitaki mambo ya huyu mama. Sitaki tena.
Nimewacha.
Na sitaki mtoto.
Nimekuwa mama, wewe ndio mama, wewe ndio mama mzee,
Sitaki mtoto.
Huyu
mama mzee, hata hujui
Sitaki mtoto.
ya huyu
kulisha bibi yako,
Sitaki mtoto.
nimewacha.
bwana yako, ndio maana anakuja kutafuta mademu
Sitaki mtoto.
Nilipokimbia
Sitaki mtoto.
huku nje.
na nimeshukuru sana kwa sababu ya kunikubalia.
Na unasema ati unaniita mama, mama, ukiniangalia hivi na kama mama
We
Sababu ya
mimi.
ni mama.
kunikubalia
Mimi ni mumama, mimi ni mama yako.
Na we ni mama na umegojeka.
nimeshukuru.
Kwanza uende hospitali.
Nimegojeka, umenigojesha. Kwani wewe ndio unapeanaga ugonjwa?
Uende hospitali
Wewe,
Wewe ndio unapeanaga
uangaliwe kama
wewe enda.
ugonjwa.
umegojeka wapi. Uende hospitali.
Si niende hospitali sikuje unipeleke.
Enda.
Utaenda, mtaenda na huyo Saimo wako.
Mama Sama, hata ulifanya vizuri kunileta hapa. Sasa nimekubali. Kwa sababu ningekuwa na shida na huyu, singejua ningemfanya aje.
Na nimesema mjitayarishe kwenda kotini sasa.
Enda, enda.
Mjitayarishe kwenda kotini.
Kwani haya,
Na wapeleka kotini. Huyo mtoto
Enda kwenye
enda.
mtalea mupende
unaenda.
Enda,
msipende.
Enda kwenye unaenda, lakini huyo
enda basi.
Huyo mtoto
mtoto usilete hapa.
Enda, ai, enda,
mtalea mupende msipende. Sitaki kujua.
Hatuwei,
enda.
Nitaenda.
Amuka enda.
Nitaenda.
huko.
Nitaenda.
Hata kuja, enda.
Kwanza huyu mzee hata namshuku huyu mzee. Huyu namshuku.
Nishuku.
Akuji.
Enda, enda.
Namshuku ako na mwanamke mwingine pia.
Nani? Nani?
Wewe uko na mzee mwingine, msichana mwingine pia.
Wewe usiniletee.
Nakushuku sana.
Akuji huko.
Usiniletee.
So sasa hizi mzee, wewe pia mambo yako na huyu msichana imeisha kabisa.
Nimemaliza kabisa na mtoto yake.
Okay. Na sasa kama mtoto ni wako, si uko na responsibility ya kuchukua hapo?
Aende mahali anaenda. Sitaki, sitaki. Hiyo aende.
Lakini sasa hapo do you even have an option? Kama mtoto ni wako, si lazima ulee mtoto wako ama?
Sasa nitamleaje na huyu?
Unataka kumpeleka wapi mtoto?
Nimlete nyumbani.
Hakuji. Nyumbani wapi? Kwa mama yako ama wapi?
Huko ndio nakuja. Huko ndio nakuja.
Hakuji huko. Huko hakuji.
Ikishindikana mtoto atakuja nyumbani.
Huko hakuji. Na sasa
Lakini mimi siwezi rudi kwa huyu.
Okay.
huyo hakuji huko kwangu.
Sirudi kwa huyu.
Mambo yake hautaki kabisa.
Sasa sijui nitapeleka wapi mtoto.
Okay.
Na sitaki mambo ya simu, ati tumia mtoto simu nini, chakula nini nini,
Sasa tufanye aje?
Okay.
simu yake.
Si uko nayo?
Afadhali mtoto akae hapo, niwe nikimuona.
Si sasa na simu ya Wambui bado iko kwa simu yako, alafu
Okay.
Sipigii yeye tena na situmii yeye pesa tena.
Sasa hivi unataka kufocus kwa familia yako.
Yangu kwanza.
Okay.
Niangalie family, Mama Sama amekubali yale nilikuwa yamenitoa, sasa nitarudi.
Okay.
Na nimerudi tayari.
Okay. Sasa before hata urudi vizuri, unajua umemuumiza roho na lazima pia umwambie pole. You have to apologize to your wife so that we can move from there. Si ni kweli?
Nitamwambia pole na hata nitampeleka out.
Unamwambia hapa.
sitaki out.
Utamwambia pole na utampeleka out.
Out.
Sitaki kupelekwa out na sitaki kupelekwa mahali.
Nitakupeleka out. Sorry, sorry.
Sitaki kupelekwa mahali na sitaki hizo sorry.
Sorry, nitakupeleka out.
Mimi nimejua umefanya vibaya sana na umezaa, hiyo ni ukweli. Hata sijui kama nitakuwa nikitembea hivi mtoto ananisalimia huko nje. Juu mama yake si ati ataenda tu anyamaze hivi, lazima ataambia mtoto wake ule ni baba yako. Hiyo ni ukweli, atamwambia ule ni baba yako. Sasa kujua baba yake si lazima ajue hiyo familia ingine ni gani.
Mimi sitaki sori zako. Vile najua wewe ni bwana ya watoto wangu na wewe ni bwana yangu. Kama utarudi nyumbani, wewe urudi ukae huko, lakini hizo sori zako sitaki.
Sasa nitarudi
Sitaki kabisa.
Unaona kama anasema sorry kwa sababu tumemkamata.
aje?
Yes, anasema sori
Okay.
Na nilikuwa nimerudi.
sababu tumemkamata na tumeona ukweli.
Na si nilikuwa nimerudi.
Kama huyu msichana hakukuja kuvunjavunja vitu, hatungejua kitu.
Yeah.
Hata hatujui kama kuna kitu ingine ameficha. We don't know.
Sasa we Mama Sam, miezi 6 umeona nikifanya mambo.
Hatujui. Hatujui. Hata siku hizo zingine sikuwa naona.
Yeah.
Sikuwa naona ukifanya mambo.
Na wamekaa kwa miaka
Lakini
Yes, nimekaa 4 years, Wambui amesema.
4. Na haukujua
Na
na wewe
mpaka.
sikuwa najua.
na ungeonaje ukiwa kwa kanisa na chama na nini na nini na nini?
Kwani nilionaje Wambui amekuja na amevunja vitu?
Si alikuja akavunja.
Ai, kwani wewe mzee nakuuliza, kwani mimi nalalanga kwa kanisa?
Hata wewe huko. Sasa ukija umechoka nini?
Nalalanga kwa kanisa? Nachoka na nini? Usiniambie hivyo tena na wewe.
Sasa nikuuliza mzee.
Usiniambie hivyo tena.
Lakini na wewe usichoke.
Let me ask you.
Ai, kuchoka ni lazima.
Because at the end of the day mke wako ako na point. Labda unamwambia pole kwa sababu umekamatwa juu msichana alikuja kwenyu nyumbani. Sasa hata mke wako anashangaa, kuna mwingine atakuja avunje vitu tena mkisha replace hizo.
Hakuna mwingine.
Ha? Kuna mwingine atakuja aanze kukutaja hapo akisema Mr. Chege, Mr. Chege.
Nilisema hivi. Anajua na nimemwambia. Na umesikia akisema ni pole.
Sijasema.
Kwa sababu ni umeniambia.
Ai.
Kwa sababu alijua mahali palienda Segemnege.
Okay.
Alijua ni sababu yake ndio nikakimbia. Si nimesema hivyo.
Okay.
Si sasa amekubali kurudi. Mimi nirudi na atakuwa akinifanyia hata kukula chakula nikitaka maneno mengine, asikuwe amechoka.
Okay.
Asiwe kila wakati ni kanisa
Na sasa.
Sasa
na uchovu na nini.
Sasa what we are going to do hapa, hatutakangi kublame watu. We don't do blame game here, okay? Mtu kama umefanya makosa yako unaikubali, una apologize, tuna move to the next thing. Si ni kweli? Wewe unataka kublame mke wako kwa kila kitu mbaya ambayo wewe umefanya, and we will not accept that. Na sasa kwa sababu tunaona ni kama apology yako sio ya ukweli, hatutatoka hapa bila kujua kama msichana kwa maisha yako ilikuwa ni Wambui peke yake ama kuna wengine uko nao.
Sio ya ukweli.
Okay? Now we have your phone here. Producer utanisaidia na mambo ya Mr. Chege so that tuangalie. Wewe ume insist tuangalie simu ya huyu msichana yote tuone kitu inaendelea hapa. Okay?
Yeah.
Thank you.
Cha tujue.
Sasa ma'am, kuna simu mbili hapa.
Ehe. Simu hii, eh? Simu mbili za nani? Si mi najua hii ndio yake ya Baba Sami. Hii ingine ni ya nani? Ama ni ya Wambui hii ingine?
Unataka kueleza mke wako hii simu ni imetoka wapi? Na ni ya nani?
Hii huwa ninaitumia wakati kuko kazini.
Gani sasa?
Hii kubwa.
Hii ni yako. Na unaiwekanga wapi?
Lakini ni ya kazi.
Unaiwekanga wapi? Juu uiwekangi kwa nyumba.
Mara nyingi huwa iko kwa ofisi. Isipokuwa sijui ilikuja kwa koti namna gani.
Inalalanga kwa ofisi. Nauliza. Mambo ya kazi uyachangi kwa ofisi. Ukiwa nyumbani unaweza pigiwa simu na hii unasema ni ya kazi. Utajuaje unapigiwa simu ikiwa kwa ofisi?
Huwaga iko kwa mfuko.
Ai, Baba Sami, kwani umekuwa mwizi na wewe? Hata nashindwa, hata nashindwa.
Huwaga iko kwa
Uko aje na simu mbili? Hii moja mimi najua haka kadogo.
Hii ndio unaionanga.
Hata hii ndio najua mimi, sijuangi hii mambo ya hii ingine juu hata hizi zingine zetu sasa mimi niko nayo na watoto wako nazo.
Okay.
Tukiweka hapo hata hashughuliki. Hata watoto wanamuuliza dadi, unajua hivi na hivi, anasema hajui kutumia. Hata nimeshangaa.
So wewe haujajua mzee ako na simu?
Mi sijui. Mi sijui.
Lakini wakati alikuwa anakuja kwangu alikuwa anakuja na hii simu. Mi hii simu naijua na naifahamu vizuri sana.
Mimi sijui.
Okay.
Mi naijua.
Mi sijui hata kidogo Baba Sami.
Alikuwa anakuja na hiyo simu.
Kwa hivyo ulikuwa unanificha mambo mingi sana. Ona unasema uniambie sorry,
Hii ni ya job.
Hii ni ya job.
unania huku
Hii ni ya job.
Okay.
ulikuwa unaenda job.
Mara nyingi huwa iko na, unajua labda ilikuwa imebaki kwa mfuko
Ulikuwa unaenda job huku nayo.
Wacha kudanganya, wacha kudanganya.
sasa.
Hii simu unaendaga nayo wakati mingi sana. Na ulikuwa unakuja nayo kwangu na tulikuwa tuna chat nayo WhatsApp nayo wewe tukiwa nayo.
Okay.
Sasa naweza juaje ni yake hii simu juu mimi siamini.
Sasa what we are going to do, tutapitia simu zote nione anaongea na kina nani huku, na nitaanza na hii ndogo yenye unajua mam. Aya, nitapita hapa hivi kwa all calls nione anaongea na kina nani. Naona kuko na Njoroge, Njoroge ni nani?
Ni best yangu.
Best yako. Kuko na Mama Sami, huyo ni mke wako. Okay. Haya. Kuko na Baba Alice, huyo ni nani?
Ni brother yangu mkubwa.
Eh?
Brother yangu mkubwa.
Brother yako mkubwa.
Mm.
Sawa, nitaingia kwa messages nione unaambianga watu nini huko. Kuko na inbox, kuko na outbox, draft na sent. Acha niingie kwa sent nione. Okay, nikiingia kwa sent kuna Baba Alice hapa. Ulikuwa umemtext. Full names, ID na KRA pin. Huo ni unasema ni brother yako mkubwa?
Mm.
Okay. Sawa, acha niingie kwa inbox nione. Kuko na mtu hapa ambaye anaitwa, okay, hiyo ni 100. Hizi ni za Safaricom. Kuko na wewe Mama Sami. Hizo sitasoma. So hapa hata hakuna mambo mingi.
Mm.
Hauchatingi huku.
Si chatingi sana.
Ni calls tu.
Mm.
Okay.
Mm.
Na ni ya home.
Ni ya mama.
Ya mama na brothers.
Ni ya mama na brothers.
Mm.
Na sasa hii ingine mzee, kwa sababu your wife doesn't know about this na inatuitisha pin, Hii ni ya job.
Hiyo ni ya job.
So hapa tunapata mambo ya kazi. Sawa, si basi utufungulie tuone kama ni mambo ya kazi, vitu sensitive hatutazitaja. Tunaona tu kama kuko na mambo ingine ya labda mahusiano hivi. Tuweke, tufungulie. Acha tu nikushikia. Usitoroke. Okay. Sawa, amefungua. Tutaenda polepole. Nitaanza hapo hivi kwa call logs. Nione anaongea na kina nani. Kuna namba za Joseph hapa mingi mingi, kuna ma missed calls.
Mi kwanza namshuku sana
Ni za job hizo.
Ni za job hizi.
Nakushuku sana wewe.
Unajua sio lazima upigiwe na mtu unajua ikiwa ni job.
Nakushuku hata kuna simu ilikuwa inapigwa pia kitambo ikiwa kwangu.
Kuna mtu anaitwa Charles.
Eh.
Kisema wengine vile ni wabaya huku.
Kuna mtu anaitwa Irene Limuru. Huyo ni nani?
Huyo ni staff member wetu.
Okay. Kuna mtu anaitwa Shiro, huyo ni nani?
Huyo ni cousin.
Cousin. Oh, hata wewe uko na ma cousins.
Kazini mwenye sijui Shiro. Kazini Shiro.
Mambo itachemka.
Mwenye sijui ni Shiro mwenye najua ama ni mwenye sijui? Juu mwenye najua ni mzee, huwezi mwandika Shiro.
Unajua hata akiwa mzee mimi naandika tu Shiro.
Sawa, endelea, endelea.
Nitaingia kwa messages. Naona hapa kuna KCB M-Pesa, kuna M-Pesa, kuna Safaricom, kuna M-Shwari, Safaricom, Surf Balance. Huku ni pesa tu, Family Bank,
Hiyo ni ya mapesa. Hiyo ni ya mapesa tu.
Tunukiwa, Equity Bank.
Au.
Huku ni mapesa tu. Haya. Kuna ma tried calling kadhaa kadhaa. Kuna mtu hapa anakutext, mbona ulinyamaza? Haujasave hiyo namba. Ingine inakwambia God bless you chairman. Hiyo ni kanisa.
Evangelist. Umeiita aje?
Mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Mwinjilisti anaambiwa God bless you chairman.
Chairman wa bar.
Ati?
Chairman wa bar.
Haya.
Hata ni chairman wa wanawake.
Siendagi baa mimi. Siendi baa mimi.
Chairman wa wanawake.
Haya. Sasa nataka niingie kwa WhatsApp yako kwa sababu tumeona uko na WhatsApp because you guys have been talking, si ni kweli?
Tumekuwa tukiongea na WhatsApp.
Yes. Nikiingia kwa WhatsApp naona kuko na group ya kanisa. Sijui hiyo ni kanisa gani kwa sababu mke wako anasema hajakuona WhatsApp. Kuna contribution sent off. Haya. Naona huyo Irene Limuru
Ingefikia hapo sasa.
kidogo tu mzee anakutext anakuambia wewe ndo ulikuwa umemtext ukamwambia happy birthday, akakwambia thank you sir, I appreciate. Ulireply kwa status yake. Haya, hiyo iko sawa.
Birthday na hata yangu sijui anajua ni ya lini.
Si tungetosheka hapo. Si tungetosheka tu hapo.
Unajua birthday yangu ni ya lini?
Nilijua tu, nilijua tu.
Unasema
Tungetosheka tu hapo.
Nilijua tu wewe si mwaminifu.
unaambia watu huku happy birthday.
Si ni ya job.
Ulienda kwa mwanamke mwingine.
Hata yake
Unajua hawa ni job.
Nilijua tu. Na ndio maana nilikuwa nakwambia wewe ulienda kwa mwanamke
Hebu endelea nini?
Marafiki zangu wa
mwingine.
Wacha
kazini.
Wacha tukujue.
tukujue sasa.
Sasa acha tu type something hapa tuone. Nikisema I love you kuna kitu itatokea.
Eh?
I love you.
Kwa nini?
Ati kwa nini? Haya, nikisema I love you, kuna mtu hapa ambaye anaitwa Shiro. Umesema Shiro ni nani?
Ni kazini yangu.
Kazini yako.
Umesema ni kazi.
Okay.
Ametext saa hii ama?
Cousin sasa.
Kuna conversations hapa na huyu Shiro anatokea, anatokea, anatokea. Kuna hii inasema I love you baba princess.
Baba Princess.
Hey, Time.
Shiro huyo si Shiro mwenye najua kazini yake hata hana mtoto anaitwa Princess.
Hey, I knew.
Hata mimi sina princess juu baba princess si ni huyu na mimi ndiye mama princess.
I knew.
Sasa tuseme mimi sina mtoto anaitwa princess.
Mlikuwa mnasema mimi ni wa shetani. Wacha tuone sasa wa Mungu wenye wanakuanga.
Princess ni nani?
Ndio hii hapa mam.
Princess ni nani?
Huyu ni Shiro inasema I love you baba
Mashiro, mashiro.
Baba princess.
princess.
Ya, hiyo nimeona.
Okay? Na kuna hapa bado huyo mtu, huyo Shiro anaambia mume wako it's alright my love, thanks for your support, nitakuwa tu sawa. I'm going to go through this person, niingie kwa messages zao tuone wamekuwa wakiambiana nini. As you can see, profile ni a lady here, okay? That is a lady, very beautiful girl, anaitwa Shiro. Huyo ndo kazini yake.
Hapana. Huyo hata sijawahi muona, huyo si kazini yake. Kazini yake ni mzee kuliko mimi, si yeye.
Sasa kuna conversations between your husband and this person called Shiro. Okay? Mzee wako ana text huyu msichana anamwambia
Huyo mzee anataka kuniua, haki ya Mungu.
Hey, wonders will never end.
sasa beba. Okay?
Babe.
Mzee ana text msichana anamwambia
Ate babe. Ate babe.
sasa beba. Msichana anajibu,
Ulikuwa unasema ni mimi tu babe. Si ulikuwa unasema ni mimi tu ndio babe. Umekuwa na mabebi wengine na ulikuwa unasema mimi ni wa shetani.
Ni Baba Sami. He?
Ui.
Nashangaa.
Hata mimi
anasema
Vile mimi nasikia hata sijawahi sikia na hii masikio yangu.
nimeshangaa.
Sasa leo nikafa, ni kama nitakufa tu. Ni kama unataka kuniua uachwe na hizi mabebu zako na hawa ma princess. Sijui ni ma princess ama ni nini.
Huyu msichana ana text mume wako anamwambia hi love, I'm okay, you have missed me already.
Mzee anajibu anasema of course, yes.
Mzee anajibu.
Anasema of course, nataka nikuone kesho. Msichana anasema hakuna shida babe, unaweza kuja tu kwa nyumba.
Chege. Chege.
Hiyo sio yangu hiyo.
Nyumba gani?
Ngoja, unaweza kuja tu kwa nyumba
Nyumba gani?
Hii ni
ama we can meet outdoors unibaia some stuff
ai ai.
Ukora zako tumeziona.
zenye nataka.
Nyumba yenye anajua huyu,
Mimi siwezi
Tumeziona.
anajua nyumba yenye huyo Shiro anakaa.
Okay?
Kwa hivyo Shiro anamwambia aende kwa nyumba, unaendanga.
Mzee wako akasema,
Rai, hata huyo
Wewe ni mzee. Hebu kidogo.
yule Shiro najua ni
Kwa vile wewe ni mzee.
Hebu nyamaza wewe, nyamaza.
hiyo kazini yangu. Sijui hiyo ai, ai, ai.
Hata mtu anaweza kuheshimu.
Nyamaza. Sema.
Mzee wako anamtext hapa anamwambia I will call you tomorrow, ndakuja kwa nyumba, pesa ya kununua vitu ndatuma. Msichana akamwambia okay baby, thank you. Okay? And then I can see here kuna recent conversations, okay?
Ya lini tena?
Hizi ni very recent. Huyu msichana ana text mzee anasema,
Sasa hebu kwanza nikuulize. Hizi text ni za before 6 months ama ni za after 6 months?
hizi conversations sijaenda juu sana, sio mingi between them. Hizi ni za juzi. Because as you can see here ma'am, tuko karibu hapa mwanzo, but kuna hizi hapa zenye nakusomea za sasa babe and whatever.
Haya.
These are very recent chats.
I'm wondering.
Okay?
Yes.
Msichana ana text mzee wako anamwambia nini? Congratulations love, it's a baby girl, nimetoka hosi nikaambiwa.
Woo! Hey, nilisema. Nilisema. Nilisema sio wangu tu, umejaza watoto kijiji. Nilisema, I said it. Wonders will never end.
Baba Sami. Baba Sami, hebu niambie ukweli.
Wonders will never end. Mzee, mzee umejaza watoto kijiji.
Hebu niambie ukweli. Hebu niambie ukweli kama bado saa hii uko na msichana mwingine na uko na mtoto mwingine.
Mzee wako ana text anasema my goodness, nafurahi sana.
Sina, sina, sina.
Kwa hivyo
Msichana akasema utakuja home kuniona, hii mimba inanichosha zaidi. Mzee wako akasema yes I will on weekend, nimeshikika kwa kazi at the moment.
Kai.
Msichana akatext akasema it's alright my love, thanks for your support, nitakuwa tu sawa hadi ukuje juu shopping ulifanya bado iko.
Na mimi sasa nasema
Woo!
hivi, mimi Baba Sami silei mtoto mwingine juu hata nimesikia kama mimi nitakufa.
I knew, I knew.
Mimi silei mtoto mwingine wako, na wewe ni mzee, umenitesa, umenitesa kabisa, na unajifanya tu hapa wewe ni kimzee namna.
Nilijua tu, nilijua tu na nilisema.
Hai, mama uko sawa?
Ma'am, madam, madam, madam.
Ebu, Angels, I'm going to cut this here.